Ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wa jimbo, mkoa pamoja na wilaya na ndugu wanachama ambao umefanikiwa kufika hapa, naomba niwasalimie kwa salamu zote za chama na habari za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, Chadema kanda ya Serengeti tuna ujumbe wa kuwapelekea wapenda haki, wapenda demokrasia na amani waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia vyombo vyenu kwa siku hii ya leo. Kama mlivyosikia, inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza ratiba ya mchakato wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Na tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi wameshachukua fomu za kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Rais Samia amechukua fomu hizo za kugombea urais huku akijua fika kuwa mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi hazijarekebishwa kama ambavyo wapiga kura na wapenda chaguzi huru na za haki na zenye uwazi tukiwemo Chadema tulishauri zirekebishwe kabla ya kwenda kwenye uchaguzi huu, hazijafanyiwa kazi kabisa. Kitendo cha chama tawala kwenda kwenye uchaguzi huku mwenyekiti wa Chadema na si mwenyekiti wa Chadema peke yake, huku Chadema ambayo imetoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria za uchaguzi hazijafanyiwa kazi kabisa, ni kitendo ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuziba masikio ya Watanzania kwa madai makubwa ambayo tunayadai. Na leo tunataka kuzungumza mwelekeo wa chama chetu katika siku hizi za usoni ambazo zinaendelea, ratiba hii ya tume, sisi kama chama kanda ya Serengeti nini kitaendelea. Kwanza tumekuwa na hoja yetu na ajenda yetu ambayo tuliasisi mwaka jana. Ilikuwa ni ajenda ya Chadema ambayo ilikuwa ni no reform no election, ajenda ambayo imetokana na matendo na vitendo ambavyo vimekuwa vinafanywa katika chaguzi zilizopita, na sisi tumekuwa tunayasema yale ambayo yamekuwa yanafanyika, lakini serikali imekuwa inaziba masikio. Tumesema ya kwamba 2015 kurudi nyuma, serikali ilikuwa inaiba uchaguzi, lakini kuanzia 2019 2024 serikali inapora. Sasa hawaibi, sasa wanapora. Na ni kutokana na sababu hizo ambazo chaguzi zimeharibiwa Ndio maana Chadema tukaja na mapendekezo mbalimbali ya kutaka kanuni, sheria za tume na za uchaguzi zifanyiwe marekebisho. Lakini serikali
Kwa hiyo yako maswali mbalimbali ambayo wanachama wetu wa Tanzania wetu wamekuwa wanatuuliza na kuuliza, tunaenda kwenye uchaguzi au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Tunaenda kwenye uchaguzi huu au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Nimekuwa ninawauliza baadhi ya watu kwamba unaweza kwenda kwenye uchaguzi chama ambacho ni chama kikuu cha upinzani na chama ambacho ni cha upinzani kwenye nchi hii ambacho kinasemea matatizo ya Watanzania ni Chadema peke yake. Lakini Chadema hii ambayo tunafikiri inaweza kuingia kwenye uchaguzi, tuendelee. Nataka leo wote wana Chadema kanda ya Serengeti na Watanzania tutafakari, Chadema inaingia kwenye uchaguzi kwa mazingira yapi? Mpaka leo tunavyozungumza hakuna reform za kanuni zimefanyika, hakuna reform za sheria za uchaguzi zimefanyika, hakuna reform za sheria ya tume ya uchaguzi zimefanyika. Achana na reform za katiba hizo ambazo wanaweza kusema zinahitaji muda mrefu, muda mwingi. Reform za hivi vitu vitatu hakuna kilichofanyika. Matendo ya serikali dhidi ya Chadema yanaonyesha kabisa serikali inaiogopa Chadema, watu wa CCM wanaiogopa Chadema na hawataki hiyo Chadema iende kwenye kushiriki kwenye uchaguzi. Matendo yao ni haya yafuatayo. Tofauti na kutokufanya reform, lakini Chadema leo hakuna shughuli zozote ambazo zinafanyika kwenye ofisi za chama, kwamba bodi ya wadhamini imezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa wala kutumia mali za chama. Bodi ya wadhamini, katibu mkuu amezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu wa Chadema ambaye anaambia anayetoa miongozo mbalimbali za uchaguzi leo haruhusiwi kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu sio tu na katibu mkuu sio tu anashambuliwa kupitia mahakama kesi ya madai, msajili anashambulia huku, kesi ya mchongo ya madai inashambulia huku. Lakini tofauti na hivyo, Chadema imezuiliwa ruzuku, imefungwa. Msajili amefunga kuipa ruzuku Chadema kwamba haina katibu mkuu, haina secretariat. Watanzania wenzangu, tujiulize, hivi vyama ambavyo vina share na CCM mliwahi kuona hata mikutano mikuu yao ya kuunda hata uongozi? Nimeona jana CUF wanachagua wagombea ubunge au urais. Mliwahi kuona hiyo sekretariat ya CUF? Chaumma ambayo imeundwa baada ya watu kutoka Chadema wakaalikwa wananchi, sio wajumbe, sio wajumbe, sio wajumbe, wananchi, boda boda, mama ntilie, wakaenda wakajazwa kwenye ukumbi.
Ndio wakasema wamechagua viongozi wa kitaifa. Msajili hajawahi kuuliza huo uchaguzi, lakini Chadema anasema hatambui uchaguzi wa au uteuzi au kupitishwa kwa katibu mkuu, na anaifungia ruzuku Chadema. Mpaka hivi sasa Chadema haipati ruzuku, katibu mkuu aende ofisini, naibu aende ofisini, viongozi hawaendi ofisini, ofisi zimefungwa na kitu kinachoitwa madai. Unajiuliza, leo mimi tunadaiana na mtu, unakuja kufunga duka kwamba mpaka kesi ya madai itakapoisha ndio hiyo duka tuendelee kuuza mchele, kwamba kuna mtu ananidai, lakini ili hiyo duka liendelee kufanya kazi mpaka nije kesi ya iishe ya madai ndio hilo duka lifunguliwe. Lakini unaweza kuona namna ambavyo serikali inaishambulia Chadema kwa mkakati. Juzi mmesikia kwamba Mahakama Kuu imetoa tafasiri ya hukumu iliyotoka kwamba waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu. Watu wengine wanaweza kuendelea kuzilinda zile mali, kwa maana ya kwamba tunaweza kuendelea kuenda ofisini pale, lakini sio kuitumia kwa maana ya vikao, lakini kulinda pikipiki zilizokuwepo, baskeli na ofisi, tunaweza kuendelea kuzilinda. Na wanasema makamu mwenyekiti na mwenyekiti wanaweza kuendelea na mikutano ya hadhara. Watanzania, nataka niwaambie na wanachama wa kanda ya Serengeti, hili neno la tafasiri ya hii hukumu lililotolewa na Mahakama Kuu halijaja kwa bahati. Ni maneno ambayo ukiwa na akili timamu unaona ni maneno yaliyopangwa. Ni maneno yaliyopangwa. Yamepangwaje? Kampeni za uchaguzi zinaanza tarehe 29 mwezi wa 8. Baada ya kampeni, zuia mkutano kupitia mahakama kwamba uruhusiwi kufanya 1 2 3. Wameona wanataka kuingia kwenye kampeni za uchaguzi, wanaruhusu huku wakijua hakuna mikutano tunaweza kufanya. Kwa hiyo kifungo kingine kiko hapo kuanzia tarehe 29, kuna kifungo kingine ambacho huwezi kufanya kama uingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wanataka kujisafisha tu, makamu mwenyekiti anaweza kuendelea na mikutano. Unaendelea kwa siku ngapi? Hii tafasiri umeitoa lini? Na baada hizo siku kuanzia tarehe 29 unafikiri tutaendelea na kama hatuingii kwenye uchaguzi unafikiri tutafanya mikutano? Hatuwezi kufanya. Kwa hiyo huu ni mkakati wanakuja kujisafisha kwamba makamu anaweza kufanya hii, mahakama ya chini ilikosea. Kama mahakama ya chini ilikosea katika kuzuia hivyo vitu au kutafasiri, basi hukumu yote iliyotoa ya kuzuia bodi ya wadhamini na katibu mkuu ilikosea. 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 Sasa yako mashambulizi mengi sana ambayo Chadema imeendelea kushambuliwa, kama ambavyo Watanzania mnajua kwamba Chadema inashambuliwa, katibu mkuu hayuko ofisini, viongozi wetu hawa kuna wakati walienda hao bodi nani hao wanaoshitaki wanaoomba madai walienda mpaka kutafuta tafasiri, na msajili msaidizi wa mahakama akatoa tafasiri kwamba hata kuongea na vyombo vya habari makamu mwenyekiti au viongozi wengine hawaruhusiwi, hata kuongea tu na vyombo vya habari eti hawaruhusiwi. Msajili msaidizi akatoa tafasiri ya namna hiyo. Sasa tumekuja kwenu Watanzania na wanachama wa kanda ya Serengeti kwamba sisi Chadema kanda ya Serengeti msimamo wetu ni wa no reform, No election, kwa sababu yale mambo ambayo tulikuwa tunayadai hakuna hata moja ambalo limefanyiwa marekebisho, na kwa kuwa hakuna neno hata moja lililofanyiwa marekebisho, tunaendelea na msimamo wa no reform no election. Sasa huko upotoshaji unaendelea, kuna upotoshaji mwingi unaendelea kwamba wamefanya marekebisho. Huko upotoshaji unaendelea kwamba wamefanya marekebisho, na ni vitu vya ajabu, wanadanganya Watanzania. Nilimuona mzee wangu Wasira kwenye kipindi cha dakika 45 siku za karibuni, anasema tumefanya marekebisho, sasa mkurugenzi hasimamii, na wamekuwa wanadanganya watu kwamba mkurugenzi hafanyi nini, hasimamii uchaguzi, kwamba wamefanya marekebisho, wameondoa wakurugenzi. Shida yetu Chadema si wakurugenzi waondoke. Shida yetu tunataka wafanyakazi wa tume kama inavyoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, wao ni watumishi kweli huru. Ukiona waliochukuliwa kusimamia uchaguzi ni wakuu wa idara, atakuwa mkuu wa idara ya kilimo ambaye yuko chini ya mkurugenzi. Utaona ni watendaji ambao hao watu ndio wale wale waliotutesa katika uchaguzi ulioisha. Ukiangalia mfano Tarime mjini hapa, ukiwafuatilia walio kwenye ile wanasema timu yao ya uchaguzi ni wale waliwahi kututesa. Kuna mama mmoja yuko mule sasa hivi ndio anaona anagawa barua, si Shari, ni mama aliwahi kututesa 2019 nafikiri, 2019 aliwahi kututesa,
Alikimbia na fomu za
akakimbia na fomu za mawakala. Huyo Shari, yani huyu sio tu kwamba ana kadi ya Chama cha Mapinduzi, hata nguo alishafua zile nguo za Chama cha Mapinduzi akanywa na maji, na sio kunywa tu, hata kupikia anaweza kuwa anapikia, yani ugali anaokula anaweza kuwa anafua kwanza nguo za CCM ndio anapikia ugali. Huyu Shari ndio yuko mule. Kuna mwalimu huyo na nani ya Gai
afisa uchaguzi.
afisa uchaguzi makada wa Chama cha Mapinduzi ambao sisi kama Chadema tunasema hao makada waondolewe. Walimu hao ambao wanachama mpaka wanachama chao kinaitwa Chama cha Walimu wana CCM, yani chama cha walimu wana CCM. Na ili upewe nafasi yoyote ya kusimamia hata uchaguzi lazima utokane kwenye kile chama chao.
Uchaguzi wa CCM uliopita aligombea
Chaguzi za CCM zilizopita za juzi, hawa wanaosimamia uchaguzi walikuwa wanagombea nafasi. Leo wanakuja kusema tumeondoa wakurugenzi. Umeondoa wakurugenzi kivipi? Watumishi ndio wale wale, wakuu wa idara ambao wako chini ya mkurugenzi. Shida yetu tunataka tume huru. Hivi leo ukiitisha ya ajira kwamba nina nafasi za ajira 100, watu watume maombi, ukitangaza saa 4 ikifika saa 10 na useme unataka degree, hutaki diploma, unaweza kuwa na watu 2000 ambao hawana ajira wenye degree. Hii inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwa nini haitaki kuwa na watumishi wake huru ambao wanakuwa chini ya tume yenyewe? Sasa wanadanganya Watanzania kwamba tumeondoa wakurugenzi, lakini nataka tuwaambie Watanzania na wananchi wa kanda ya Serengeti, hao walioachwa hawana tofauti na wakurugenzi. Wasimamizi walioachwa wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi hawana tofauti na wakurugenzi, ni wale wale wanalipwa mishahara na Samia Chini ya mkurugenzi, wanatetea ajira, wanaitwa usiku, wanapewa maelekezo, hakuna tofauti. Lakini wana vipengele vingine wanavyodanganya watu, wanawaambia hakuna mtu anapita bila kupingwa, hakuna mtu anapita bila kupingwa. Wanaambia watu tumerekebisha, kulikuwa nilimsikia Wasira, hakuna mtu anapita bila kupingwa, kwa kutakuwa na kura za ndio na za hapana. Naomba msaidie kuwauliza watu wanaopigia debe hii kitu, muulize hivi, kama mgombea amepita yuko peke yake, kama wale waliopita juzi kwenye chama chao, kura za maoni si mnawajua? Walipita, kuna waliopita yani. Sasa mimi nikawa najiuliza hivi, kwa mama yetu Salima hapa CCM haipo, kwa sababu kama CCM ingekuwepo wanachama wengine wangejitokeza kuchukua nini fomu. Maana yake wanapata shida kama Doto Biteko hata kuwa kwenye ile jimbo CCM itapata nini mgombea, kwa sababu yuko peke yake, hakuna wana CCM wengine. Ile jimbo la Ziwani maana yake ni Chadema, ni upinzani tupu. Sasa ikitokea kuna mgombea mmoja peke yake, nisaidieni kuwauliza, kampeni za hapana, kampeni za hapana za kumkataa huyo mtu zinafanywa na nani? Nani anatoa ratiba za kampeni za hapana? Yuko mmoja, kuna sisi hatumtaki, tunataka tufanye kampeni za hapana. Nani anatupa ratiba? Nani anatupa kibali cha kufanya hizo kampeni za hapana? Zimeandikwa kwenye kanuni, kwenye sheria? Haipo. Kura za hapana, wakala wa kura za hapana, nani anaenda kuzisimamia? Sheria hakuna mahali imesema kama ikiwa kuna mtu amepita yuko peke yake, anagombea peke yake, taasisi au mtu yeyote au mpiga kura anaweza kuwa wakala au anaweza kuendesha kura za kampeni za kura za hapana. Hakuna mahali imesema hivyo. Tumeona kwenye serikali za mitaa mahali ambapo walikuwa wenyewe, walikuwa wanaenda wenyewe, anakuwa ni wakala wa huyo mgombea na msimamizi ambaye ana kadi ya Chama cha Mapinduzi, anafanya nini? Utapeli. Maana yake ni utapeli. Unafanya nini? Utapeli unaendelea. Ziko sheria nyingi ambazo hawa watu wamekuwa wanatudanganya kwamba wamezifanyia marekebisho. Kama nilivyotangulia kusema, sisi tulikuwa na madai ya sheria za reform za kikatiba ambazo tulisema kama muda hautoshi basi zifanyike reform za tume ya uchaguzi, reform za tume ya namna ya kuendesha shughuli zake. Wanasema, wanaambia Watanzania kwamba tumebadilisha tume kutoka tume ya uchaguzi ya Tanzania kwenda tume huru ya uchaguzi ya Tanzania. Waulizeni, nani alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Tanzania? Huyu aliyopo amepatikanaje? Huyu jaji ambaye yupo amepatikanaje? Wametunga namna ya kupata hiki chombo cha kuendesha hii tume, lakini mwisho wanasema hii tume iliyopo itaendelea mpaka itakapostaafu. Inastaafu lini? Itaendelea mpaka itakapomaliza muda wake. Inamaliza lini? Kwa nini unataka linesman referee watokane na hao wachezaji wako? Si kama nimeeleweka? Nauliza, wewe una timu nzuri, una wachezaji wazuri, unataka tucheze, kwa nini? Kwa nini unataka lazima wale washike vibendera vya pembeni, Na refari mule ndani unataka watokane na wachezaji wale wachezaji wako ulionao mule, unao kwenye kambi yako mule. Kwa nini unataka wawe ndio marefari na linesmen? Kwa nini? Kama una timu nzuri, kama ambavyo juzi tuliona baada ya wachezaji wa Tanzania Simba na Yanga kutokuwa na imani nao, nini kilifanyika? Si wachezaji wale waliwakataa hao marefari, si walitoka Misri? Na wachezaji wa Yanga na Simba si walicheza kwa amani, na Simba ikachapwa na kelele ikatulia mjini, hakuna malalamiko. Mimi mwana Simba nilitulia tuli kabisa, kwa sababu wachezaji wale linesmen si marefari walitoka nje. Kama mnakubalika, kama CCM inakubalika, kama ambavyo tumesikia Father Kitima alisema kwamba tathmini yaliyopewa CCM inakubalika 75%. Kama ni kweli inakubalika 75%, kwa nini itaki kufanya marekebisho ya kanuni ambazo zitaondoa wanachadema kusimamia uchaguzi, wana CCM kusimamia uchaguzi? Kama inakubalika, kwa nini CCM isiondoe wana CCM wanaosimamia uchaguzi ili tuweke watu huru? Mheshimiwa Tulia, kama mama anakubalika na Watanzania wengi wako upande wake, rudini chini, turekebishe kanuni, sheria za uchaguzi na za Tume Huru ya Uchaguzi. Chadema tuingie kwenye uchaguzi ili Watanzania waamue ni nani anakuwa rais wao. Tutawaona hawa Watanzania wengi wanaowakubali. Sasa watu wetu wamekufa, kwa nini tuendelee kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wanaendelea kuuawa na kwa sababu ya uchaguzi? Lakini tunataka hivi vyombo vya ulinzi na usalama vikae pembeni, vituache sisi na vyama vingine vya siasa tuingie kwenye mlingo, waone kitakachotokea. Hatutaki watu wetu kuuawa, hawataki watu wetu wawe vilema. Hapa Tarime, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kuna mtu ni maarufu anaitwa Chongo, si kama mnamfahamu. Tungekuwa na muda tungemtafuta, sema nimesahau, tungekuja naye hapa. Ana jicho hili moja, lile jicho lingine hajalipata, anaiba. Yaani alijapotea kwa sababu alikuwa anaiba au ana mke wa mtu, kwa sababu ya uchaguzi. Hajapigwa na wananchi, alipigwa na polisi akang'olewa jicho. Anaitwa Chongo, anasukuma toroli hapo, bomu lilipiga likang'oka, yaani bomu lilitua kwenye jicho mwaka 2008, uchaguzi wa marudio hapa mwaka 2008. Leo kuna familia hapo Muhemba, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu anahangaika huko, watu wetu wanahangaika, matatizo kibao. Bado CCM inasema inaenda kwenye uchaguzi na inasema itashinda kwa kishindo. Tunataka tuwaambie watakuwa wanajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Hakuna uchaguzi wanaenda kufanya. Watanzania mkatae maigizo ambayo yanaenda kufanywa, kwa sababu hivi kweli wagombea wengine nimewaona kwenye mitandao ya kijamii, wagombea tu wameenda kuchukua fomu ya urais.
Hata hawajulikani wanatokea wapi, si kitu, yani hawajulikani. Eti mgombea mkubwa ambao CCM inaenda kupambana naye eti ni Salum Mwalimu na Devota Minja, eti mwingine kabisa ambaye kabisa inaona sasa ni tishio eti ni Luhaga Mpina. Luhaga Mpina hawezi kuja, asingekuja Chadema. Kuna watu wanasema kwa nini hakuja Chadema? Asingekuja Chadema kwa sababu Luhaga Mpina amewahi kuchoma nyavu. Luhaga amewahi kutesa watu wa kanda ya Serengeti akiwa kiongozi. Luhaga asingekuja sababu amewahi kuwatesa watu. Kama hakuna mabadiliko ya reform, no election. Na sisi kama kanda ya Serengeti tunatoa wito kwa serikali izibue masikio, isikilize Watanzania, ifanye reform, tuende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kama Watanzania. Hii migawanyiko ya kisiasa isiliathiri taifa letu. Tunaona leo sisi kama kanda ya Serengeti tunaona madhara makubwa. Tunaona madhara makubwa ya migawanyiko ya kisiasa inayoendelea kwamba inaweza kuliletea taifa letu mgawanyiko mkubwa wa kisiasa. Leo ukienda kwenye mitandao ya kijamii, ikitokea amekufa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi au wa chama kingine cha siasa, eti Mtanzania anaweza kufurahi kwa sababu mtu fulani amekufa. Viongozi mlioko madarakani, viongozi mlioko madarakani, haya ni mambo ya kutafakari sana. Haya ni mambo ya kutafakari. Mtanzania anakufa, badala tuhuzunike, ndipo kundi linafurahi. Viongozi mlioko madarakani, hili neno tulitafakari. Ni kwa sababu ya matendo yanayoendelea kwenye taifa letu. Ndio maana mtu akifa kundi lingine linafurahi. Neno baya, neno baya sana hili kwa Watanzania wenzangu na Watanzania na viongozi wa Watanzania, acheni kupuuza haya mambo, yafanyieni kazi, tuliunganishe taifa, tufanye reform, bado tunao muda. Hii Tanzania ni ya kwetu. Kuna haja gani ya kukimbilia kwenye uchaguzi na hatuna umoja na hatuna mshikamano? Tuachane na mambo ya uchaguzi, tusogeze mbele uchaguzi, tuache ubabe, tusikilizane, tukae mezani, tuzungumze, tuwe pamoja, tuende kwenye uchaguzi.
Naitwa Alphonse Otieno Machira, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mara. Leo tulikuwa na press ya mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Chief Lucas Ngoto, ambaye leo alikuwa anatoa press yake hapa Tarime, na yote ambayo yalikuwa yanajadiliwa ni ule ule msimamo wa chama wa no reform no election, tukisema kwamba bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Na huu mwendelezo tumeendeleza kutokana na ile research ambayo imefanywa kutokana na uchaguzi wa 2019, 2020, 2024 ambayo tumekuwa tukihudhuria maigizo lakini sio chaguzi. Chama kikasimama na kusema kwamba bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hatutashiriki uchaguzi, na tumeshiriki. Tumeona chaguzi za serikali za mitaa, tumeona mwaka jana kijiji changu pale Sakawa, kata ya Kitembe, kijiji aliyeshinda kwanza hakutangazwa na hata matokeo hayakutangazwa. Kuna sehemu pale kitongoji cha Sirebe ambapo anakaa pale DC alishinda wa Chadema, lakini wakati wanashangilia akatangazwa CCM. Na kama mnakumbuka hata siku ya kwenda kuapisha watu Rorya pale kuna watu, na sio Rorya tu, nchi nzima, Kuna watu waliambiwa kwamba wasiende na wana CCM wengine walienda na wakaapishwa na walishindwa. Sasa kutokana na haya matukio, chama wakasema bila mfumo mzuri, bila mfumo kubadilishwa, basi hatutashiriki wa uchaguzi. Kwa hiyo mwendelezo wa leo ulikuwa ni hivyo, na hata sasa hivi kupitia changamoto ambayo chama inapitia leo, tumefungiwa akaunti yetu, tunapitia masaibu mengi, na hata mwenyekiti wetu wa chama taifa bado yuko gerezani na yuko mle kwa hata kesi ambayo kimsingi hata ukiangalia unaona kabisa ni ya uonevu, lakini anashikiliwa. Yaani leo CCM wanatamani waende kwenye uchaguzi na Chauma na ACT, watu ambao ni madrama, yani watu ambao wamewaweka na kutuogopa sisi Chadema. Kwa hiyo kama kweli wako tayari, basi sisi tunasema wabadilishe sheria za uchaguzi then tushiriki uchaguzi. Bila hivyo sisi Chadema bado tunasema tuna, kama alivyosema mwenyekiti wa kanda yetu ya Serengeti, na ndio msimamo wa chama kwamba no reform no election. Ukiangalia hata hiyo tume ya uchaguzi wanasema kwa mujibu wa sensa wanasema wapiga kura ni watu milioni 35, lakini tume wanasema ni watu milioni 37. Manake kuna extra tena watu milioni 2 tayari. Ukiangalia kwa mazingira kama haya, Chadema tuweze tukashiriki maigizo. Sasa kutokana na haya, sote kwa pamoja, na mimi niseme hata wale wanaodanganywa kwamba leo wakishiriki eti kisa Chadema tumesema no reform no election, basi wapitie muda huu waende Chauma au ACT wakifikiri kwamba huko ndo watapata uweni, ni uongo. Watashiriki maigizo na watashindwa, na bado watakuwa wamehujumu haki ya Tanzania. Chama pekee chenye uwezo wa kusimama na kutetea maslahi ya Tanzania ni Chadema. Kwa hiyo tunabaki na msimamo wetu, na ukiangalia masaibu mengi ambayo tunapitia, hata sikukuu ile siku ya vijana duniani ambayo tunaadhimisha tarehe 12 mwezi wa 8, sisi Chadema vijana wetu, vijana wote tutaadhimisha kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nitumie platform.